Tunapozungumza juu ya Jumapili ya Pasaka, unajua neno Pasaka ambalo ni Passover linaonyesha ukombozi wa wana wa Israeli toka utumwa wa Misri. Hasa hasa ndivyo hivyo, kwa sababu Mungu alisema Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12 kwamba katika nyumba za wana wa Israeli alisema wachinje mwana kondoo. Angeweza kuwa mwana mbuzi, lakini anahesabiwa hiyo katika kundi mwana kondoo, na damu ya yule mwana kondoo wapake katika miimo ya milango, alafu wao watakula. Wameelezwa juu ya kula nyama, mboga chungu, nini, na wakaambiwa kwamba wataadhimisha ni siku kadhaa, ni takriban juma moja. Sasa Pasaka inakujaje kwetu? Ni kwamba Yesu Kristo aliamua Pasaka kuibadilisha iwe wakati wa kuwekwa agano jipya. Japokuwa kwa kweli tunapozungumza Jumapili ya kufufuka kwa Yesu, kwa Wakristo kwa kweli ina maana kufufuka kwa Yesu. Ijumaa ndio siku aliyowambwa msalabani akafa. Kwa hivyo Jumapili ni kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, na ndio maana siku hiyo ya Jumapili alfajiri na mapema tunaambiwa jinsi ambavyo wanawake walienda kule kwenye kaburi. Baadaye tunaambiwa juu ya hata wanafunzi wake wengine, lakini waliowahi pale ni wanawake wakina Mariamu Magdalena na Mariamu wengine walikwenda, ndipo wakagundua amefufuka, amefufuka. Kwa hivyo kwa Mkristo kwa kweli ni kuadhimisha kufufuka kwa Yesu, ndicho kitu kikubwa. Kufufuka kwa Yesu kunaonyesha kwamba tayari dhabihu imekubaliwa. Ndio maana huyu Yesu amefufuka, dhabihu imekubaliwa. Kufufuka kwa Yesu kunaonyesha kwamba hii imani ya wokovu ni ya kweli na kwa kweli Ukristo unapata nguvu kwa sababu ya huko kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kufufuka kwa Yesu kunaonyesha ushindi wake. Yeye ni mshindi, ameshinda mauti. Kunaonyesha kushindwa kwa shetani. Shetani ameshindwa na Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo pia kunaonyesha umuhimu wa siku ya Jumapili. Baada ya kufufuka kwa Yesu, wanafunzi walianza kuadhimisha siku ya Jumapili, wakawa wanakutanika siku ya Jumapili. Wito ninaotoa ni kwamba ile nguvu ya ufufuo ituwezeshe sisi kutaka Roho Mtakatifu atutie nguvu tuhubiri Injili. Baada ya kufufuka, kwa kweli wanafunzi walipata ujasiri. Kwa hivyo natoa wito kwa wanafunzi wa Yesu kwamba huyu Yesu aliyefufuka tusione tena aibu, tueleze juu ya ufufuko wake. Yaani wanafunzi walitangaza kufufuka kwake, na sisi tumtangaze Kristo maana amefufuka, na sisi tuishi maisha yanayoitwa maisha ya upya wa uzima. Tuishi katika huo upya wa uzima kwa sababu Yesu amefufuka.